Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 12. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa, basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda. Lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, penda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu rabi. Bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa, somo hili ni kama nilivyosema ni somo la Injili ya leo na linatualika moja kwa moja kutafakari haya ambayo anatuambia Bwana wetu katika somo hili. Mara nyingi somo hili lina mengi ambayo tunayasikia na ambayo tungetamani labda kuendelea kujifunza kutokana na somo hili. La kwanza tunamsikia Bwana wetu anasema hapa waziwazi kwamba anawaambia waandishi na Mafarisayo kwamba anawaambia makutano na wanafunzi akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa, basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda. Yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda. Hapa anazungumza kwamba wanachokisema wanakisema ni neno la Mungu. Hayo wanayosema ni ya kweli tupu. Hayo myashike na kuyatenda. Ni kama tunavyozungumza sasa, hili neno nilolisoma hapa ni neno la Mwenyezi Mungu, si maneno yangu. Hayo Mungu anataka wewe na mimi tuyashike na tuyatende. Hakuna excuse yoyote ambayo ninaweza kusema mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba sikulishika neno lako kwa sababu fulani aliyeniambia neno hilo ambalo neno lako yeye hakulitenda. Sikuja kanisani kwa sababu ya kwazo fulani la padri au kiongozi fulani ambaye yale anayoniambia, yale anayoyasema ni ya Mungu, maneno ya Mungu niyashike, niyashike. Sema tambua kinachotamkwa katika ibada hicho ni cha Mungu, nikishike, nikishike na kukitenda. Lakini anasema myashike na kutenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, msitende. Nasema nisije nikaiga nikafikiri kwamba labda kwa sababu huyu anayeyatenda haya ni kiongozi, ni kuhani, anatenda yaliyo mabaya na mimi nikavutika na kufanya yale mabaya, basi nisifikiri kwamba nitasalimika kwa sababu nimefuata yale mabaya yaliyotendwa na mkubwa wangu. Inaweza kuwa ni mzazi, sitasalimika kwa sababu aliyoyafanya hayo ni mzazi au ni kiongozi. Nasema hayo wanaoyatenda msiyatende. Nasema kwa sababu gani? Anatoa mifano mingi hapa. Mara nyingi tunasema safari ya kutoka kichwani mpaka moyoni ni safari ndefu. Ni safari ndefu kwa sababu mara nyingi tunayofahamu kuja kuyaweka katika matendo, kuja kuyaweka katika moyo, wengi wetu tuna struggle au tunashindwa. Na hivyo ni vizuri kila wakati kumwomba Mwenyezi Mungu atupe neema, akupe neema, anipe neema, ili yale ambayo ninayafahamu nijitahidi kuyafanya. Kuyafanya. Na hapa somo hili mara nyingi linatukumbusha hata sisi kama wachungaji kwamba kutambua kwamba nisije nikawatwika watu mizigo mizito ambayo mimi mwenyewe hata siwezi kuifanya au kuitwika. Ni kama muda na wakati kama huu tunao kutana kwenye sala. Mara nyingi nawaambia wale wanangu kwamba Sala hii ninaifanya si kwanza si kwa ajili yenu, la kwanza ni kwa ajili yangu. Novena hii ni mimi mwenyewe nilisema muda na kipindi hiki nitasali novena hii kwa ajili yangu na kwa nia zangu, na kuona kwamba sasa kama ninaweza kusali kwa ajili yangu, basi ndipo niwashirikishe na wengine tusali kwa pamoja. Lakini kwanza msukumo wa kwanza ni wa kwangu. Ninapokwenda kuhubiri, la kwanza neno liniguse mimi, na ndipo litakapoweza kuwagusa wengine. Nitambue kwamba kila ninapohubiri ninajihubiria kwanza mimi, na kama ninajihubiria mimi, basi ninaweza vile vile kulisema hilo neno kwa wengine, nikitambua kwamba ni neno la Mungu ambalo linatudai sote, sio mimi halinidai, linawadai wale tu wanaolisikia. Kama mzazi nikisema kitu, nikiwaambia watoto wangu au familia yangu au jamii yangu, nitambue na mimi vile vile ninajiambia kwa sababu haya ninayosema yakiwa ni ya kweli ya Mwenyezi Mungu, basi hiyo kweli ya Mungu inatutaka wote. Na mara nyingine hii anakumbusha kwamba kuna wakati mwingine tunawatwika watu mizigo mizito, kutaka wafanye mambo ambayo unaona kabisa mimi mwenyewe siyafanyi kwa 100%. Haimaanishi kwamba yasisemwe kwa sababu hufanyi, lakini vile vile na mimi nijiulize, nikisema wewe utoe 100% kwenye maisha yako kama mzazi, vile vile nami najiuliza, na mimi ninatoa 100% katika utume wangu kama kuhani. Kwa hilo linatutaka wote kutambua kwamba yale tunayotaka au tunayoyasema kwa wengine, na sisi tuwe sehemu ya kuyafanya. Anasema wakati mwingine tusije tukatamani title zaidi au cheo zaidi kuliko kinachoendana na hilo hicho aina ya au maana ya hilo cheo. Kwa mfano anasema hapa vizuri kutaka kuitwa rabi au kuitwa mwalimu au kutaka anasema kuitwa baba. Tutazungumza hapo kidogo. Sema mimi nikitamani cheo zaidi au title fulani zaidi, nikasahau kinachoendana na hiyo title, nikashindwa kusadifu hiyo title, basi haina maana kabisa. Haina maana. Haina maana watu kukuita baba, lakini ndani mwako hawaoni ubaba. Haina maana kuitwa mama, lakini ndani mwako hakuna umama. Haina maana kuitwa kiongozi, ndani mwako hakuna uongozi au haionekani tunu ya uongozi ndani mwako. Basi hicho cheo kina maana gani? Maana kuna wakati mwingine watu hupenda tu namna hiyo. Tulikuwa na mwalimu wetu mmoja ambaye usipoanza jina lake na dokta mnagombana kabisa. Mnagombana. Hutambui mimi ni nani? Hujui kwamba nimesota darasani kusomea na kupata udaktari. Sasa nahitaji kupiga kelele, nahitaji kusema kwa nguvu ili watu wanitambue kwamba mimi ni daktari. Au nitaonekana tu namna nilivyo, namna ninavyofundisha watu, watu watasema huyu ana ujuzi wa pekee, amesoma nini, mbona ujuzi wake ni mkubwa hivi? Watu watajua na kuona kwamba huyu kweli anastahili heshima hiyo au cheo hicho. Kuna wakati mwingine usipoitwa baba, sema unagombana. Kwa mfano unaweza mimi kwangu askofu wangu ni baba yangu, kwa hiyo naweza kumuita baba, na neno hilo baba linaonyesha mahusiano ya karibu zaidi kuliko hata jina lingine lolote. Lakini nikisema labda ni askofu, ni cheo, lakini cheo kinachoonyesha mamlaka. Nikibeba tu kwenye hiyo mamlaka nikasahau kwamba ndani ya haya mamlaka kunatakiwa kuwe na mahusiano yanayotuweka karibu, kama ambavyo Mungu tunamuita Baba. Tena Mtume Paulo anasema Aba, Lugha ile ya Kiebrania ukitafsiri ni kama anasema daddy, lugha ya kuonesha mahusiano. Sasa wazazi mnaweza kuniambia hapa, mtoto wako anaweza kukuita mama, lakini unajua kabisa akisema mama au baba, unajua kabisa hapa anaponiita kwa namna hii ni anajinyenyekesha zaidi, anajishusha zaidi. Kuna kitu labda naombwa hapa, au kuna jambo ambalo naambiwa ambalo mtoto huyu anataka nitambue how close yuko na mimi akiniita mama au baba. Kwa hiyo hii ni kuambia kwamba lazima majina ya sadifu. Nisiitwe baba wakati sionekani kwenye maisha ya watoto wangu. Nisiitwe baba wakati hakuna kitu chochote ambacho nimepanda ndani mwao ambacho kinasadifu kweli I am the father of my kids. Labda tunasema huko mtaani kwamba wanaume labda suruali, labda msemo huo ni neno hilo ni baya, lakini lina maana kwamba hakuna matunzo yoyote ambayo nimeyatoa katika familia yangu. Nasema tunaongoza katika nyakati zetu, hatuna wazazi wengi, bali tuna wazaaji ambao hawako kabisa kwenye maisha ya watoto. Sasa Yesu hapa anaongea kwamba hizi title tunazopenda, haya majina tunayopenda, je, yanasadifu? Yanasadifu. Mara nyingi madhehebu ya Kipentekoste yanapenda kutumia neno hilo kwamba Biblia imesema msimuite baba, nyinyi Wakatoliki mnamuita padri baba, muone mnapingana na Biblia. Ni kuchukua kifungu nje ya context, kuchukua kifungu nje ya kinachojadiliwa katika aya hii. Mbona wao wakiita wachungaji wao wanasema mapastors, maana yake nini? Si ni title ile ile yenye maana ya nini? Mchungaji ina maana hiyo hiyo. Lakini tunasema kila jina ninalopewa niwe na sadifu lile jina. Usiniite au nisitamani kuitwa baba mimi kama padre, na neno jina hili baba limetokana tangu kale likimaanisha kiongozi wa roho katika wakati ule, wakati wa monaki, yule aliyekuwa kiongozi wa roho alitambulika katika jina hili baba. Kama mimi si kiongozi wa roho za watu na kuwasaidia watu katika roho zao, basi si sadifu jina hilo, niite tu Josephat. Lakini wakati mwingine nisikasirike au kuchukia utakaponiita kwa jina langu la kwanza na kusema Josephat, ni sawa tu. Nisione kwamba basi kwa kushindwa kuitwa baba basi nimeshushwa, au kushindwa kuitwa padre nimeshushwa. Haikushushi chochote. Watu watajua na kutambua kweli huyu ni baba kwetu bila hata kusema chochote. Watu watajua wewe kweli ni mama. Watu watajua huyu kweli ni mwalimu bila kusema chochote. Na ndio maana mwisho anamalizia kwamba yoyote atakayejikweza atadhiliwa, na yoyote atakayejidhili atakwezwa. Hatuna haja ya kujikweza kwa sababu ya kutafuta heshima, kwa sababu ya kitu chochote. Ukiona mtu anakuambia haujui mimi ni nani, akianza kujisifu kwa jina lake au kwa title yake, tambua kabisa huyu ameshapoteza kabisa ile hadhi aliyokuwa nayo. Ukiona unapambana watu wakutambue wewe ni nani, tambua ile hadhi yako umeshaipoteza. Ukiona hapo nyumbani unapambana ili watu watambue hadhi yako kama wewe ni mama au ni baba, tambua tayari umeshapoteza ile hadhi yako, kwa sababu inapaswa kuonekana tu dhahiri shairi kwamba you are a mother, wewe ni baba, wewe ni mtoto, na mtoto vile vile niishi kama mtoto mbele ya wazazi, nionekane kweli mimi ni mtoto, nibebe hali ya utoto, unyenyekevu, kukubali kufundishwa, kuelekezwa, nisiseme tu mtoto lakini sina utoto, hiyo hali ya utoto ndani mwangu. Kwa hiyo kwa ufupi, masomo haya yanatutaka tutambue hilo. Na niseme kwa haraka haraka basi, ili tuweze kutambua hilo, nitambue kwamba kuna mambo ambayo hasa kuhusiana na malezi, kwa sababu hapa Ni kama anataka kusema kwamba tuwe makini vile vile katika malezi kwa haya ambayo Mungu anatufundisha na kutuambia katika maisha yetu kama Wakristo. Kwa hiyo tungepitia pointi kadhaa kadhaa haraka haraka, tambue kwamba je, na mimi hasa wazazi, leo nataka nizungumze na wazazi, na tunapoongea wazazi katika hali ya kimwili, nami naongea kama mzazi katika hali ya kiroho. Mambo ya kukumbuka ni haya yafuatayo. La kwanza, kutambua kwamba kama ni baba, tambua kwamba je, mimi ni mwaminifu kwa Mungu? Ninajitoa na kuishi kulingana na matakwa ya Mungu? Ni mtoaji katika familia, kujitolea muda wangu, kujitolea mahitaji katika familia yangu kimwili na kiroho, na hata wakati mwingine si fedha bali muda wangu kuhakikisha kwamba familia yangu inakuwa vizuri, sala zangu. Je, ni mwalimu katika kuwafundisha watoto njia za Mungu na kuwa mwalimu wao wa kwanza, mwalimu wao wa kwanza, mwalimu wao wa kwanza. Na mzazi inasema kwamba watoto hujifunza zaidi si kwa sababu umesema sana, hujifunza zaidi kwa kutazama. Hutazama kila unachokifanya, kila unachokifanya. Nakumbuka nilitembea katika nyumba ya Mkristo mmoja. Nilipofika alikuwa ameweka carpet nyumbani kwake. Kwa sababu nilikuwa na haraka, niliingia tu na yeye aliniambia tuingie, ingie padre, usivue viatu. Nikaingia. Baada ya muda mfupi kulikuwa na mtoto mdogo wa kiume labda na miaka 3 au 4, akatoka, akaenda nje akavaa kanda mbili zake akaingia ndani. Mamake akamwambia toka ndani kavae viatu. Akamwambia mbona padre ameingia na viatu? Basi ili nisiharibu malezi ambayo tayari alikuwa amepewa kwamba ndani tunaingia na viatu, ilinipaswa kwenda kuvua viatu. Na nikamwambia mtoto samahani, nimesahau, ili kesho asiseme kwamba huyu anaruhusiwa, mwingine haruhusiwi. Kwa hiyo unaona wanajifunza kwa kutazama, wanajifunza kwa kuona na kutambua kwamba kumbe mimi napaswa kuwa mwalimu, na hasa mwalimu katika ninayo yatenda. Wazazi nawaambia mara nyingi, hata kama sipendi kusali au wakati mwingine nimechoka siwezi kusali, basi hata igiza basi kama unasali, kaa muda wa sala, kaa na ongoza hata sala moja tu hapo nyumbani, hata baba yetu Salamu Maria atukuzwe, afu watoto wakalale. Ina maana sana kuliko kutokusali kabisa, au kawaambia nendeni mkasali kule na mama yenu, alafu kawaache. Kawaache. Mfano mwingine, mama mmoja alikuja naye akiniambia, padre, mwanangu ni mtoto mkubwa labda na miaka 18, haendi kanisani na nini. Kwa hiyo nimejaribu kumweleza, hataki kabisa. Nikamwambia basi mlete tuongee naye. Alipokuja yule kijana akaniambia, padre, siku baba yangu akienda kanisani na mimi nitakwenda. Nikatambua shida iko wapi. Baba haendi kanisani na mtoto wa kiume anajifunza zaidi kwa baba yake. Kwa hiyo nikamwambia mama, hapa hata tusali sala gani mtoto hataenda kanisani. Naomba kama unaweza kufanya nafasi baba afike, ndipo nitaweza kuzungumza na mwanao. Basi bahati nzuri baba akawa msikivu, akaja tukazungumza na nikamwambia kwamba ikiwezekana baba, hata kama mambo ya kanisani huyapendi sana, kwa ajili tu ya roho ya huyu mtoto wako basi fanya. Alifanya na yule mtoto akaanza kuja kanisani. Kwa hiyo tunaposema kwamba baba kuwa mwalimu, kuwafundisha watoto njia za Mungu, kutambua kwamba wewe ni kuhani wa kwanza katika nyumba yako, ni kuhani wa kwanza hapo nyumbani. Fanya hata kama umechoka kiasi gani, fanya na timiza wajibu wao. Papa Yohane wa Paulo wa Pili Mtakatifu anasema yeye baada ya kufiwa na mama yake mapema kabisa alilelewa na sana sana na baba yake, na anasema alijifunza kusali, maanake alikuwa ni papa anayesali sana. Sijui kama tuko pamoja, naomba kama tuko pamoja tu comment, kwa sababu nafikiri leo wengi wako kwenye sala na mkesha. Anasema alijifunza zaidi kutoka kwa baba yake, na kutoka kwa baba yake anasema kwamba siku moja alipokuwa Ameshtuka usingizini, alimkuta baba yake akiwa amepiga magoti sakafuni anasali usiku kama saa 8 usiku hivi. Na kila siku baba yake aliamka usiku akisali na kumwombea. Nasema tangu wakati huo nilijifunza kutoka kwa baba yangu namna ya kusali, namna ya kusali. Kwa hiyo unaona mfano huo, alikuwa mwalimu mzuri kusaidia. Kwa hiyo alisadifu jina hilo la kwamba yeye ni mwalimu. Kingine anasema padre mmoja kwamba yeye alikuwa anavuta sigara sana, na anasema hili nilijifunza kwa baba yangu na niliendelea kuvuta hata nilipokuwa seminarini, na wakati mwingine nilivuta na kuficha kwenye sanamu ya Mtakatifu Yosefu kwa sababu nilimuona mzee wangu akivuta kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo mifano tunayotoa ina maana kubwa sana kwa wale tunaowalea. Si vizuri, si vizuri. Na hivyo tunachunga hata midomo yetu tunayoongea, kwa sababu daima wanatuona, nasema wanatutazama zaidi kuliko vile. Nawashukuru wale mnaosema tuko pamoja. Mcomment jamani, mcomment huko. Hata kama kuna pointi unaona hii pointi imekugusa, ni vizuri kucomment ili tuone tuko pamoja. Nawashukuru. Baba ni mlezi wa nidhamu nyumbani, kuweka nidhamu kwa watoto wake kwa upendo na kwa kanuni. Kuwa na nidhamu. Kuwa na nidhamu. Namkumbuka baba yangu yupo bado, lakini alinifundisha njia yake ya nidhamu, si kwa maneno mengi, kwa namna alivyotenda. Na labda nakumbuka kwenye maisha yangu, labda ni siku moja tu alinichapa, lakini natambua na kuna wakati mwingine niliogopa zaidi kumkosea kwa sababu ya namna yake ya nidhamu anavyoifanya, si kwa ukali au kwa upole. Kila mzazi ana namna yake ya kufundisha watoto wake. Kwa hiyo nasema ukitaka watoto wako waishi vizuri maisha ya mume na mke, basi kama baba mpende zaidi mama yao, mpende zaidi mama yao, onyesha upendo wako kwa mama yao. Mpende, na hapo unatengeneza ndoa bora baadaye. Hata baadaye wakioa au kuolewa, watatambua kwamba tuliona mfano bora nyumbani, baba alimpenda mama, mama alimpenda baba. Kielelezo, kuonesha upendo na heshima kwa mke wako, kutambua kwamba hili nalolifanya lina maana kubwa. Hiyo umebeba sura ya ubaba. Roho ya utumishi. Baba awe na roho ya utumishi. Hapa naongelea sifa za wazazi, sifa hizi za Kikristo, sifa za kuitwa baba. Sasa hapa nimeongelea baba, kwa mama bado. Nimesema awe na hili ile roho ya unyenyekevu, au roho nimesema roho ya utumishi. Roho ya utumishi, kuwahudumia wanafamilia kwa unyenyekevu na kujitolea. Labda katika zama za zamani, baba ilionekana yeye ndio anayetumikiwa, lakini hii imejenga kizazi ambacho kina watu ambao wanataka daima kutumikiwa. Mtu kijana anaoa si kwa sababu anakusudia kwenda kutumikia familia yake ili atumikiwe. Unasikia mtu anasema, kwa nini unaoa mapema? Nimechoka kujifulia mwenyewe. Kwa hiyo kinachokupeleka kwamba utapata mtoto wa watu mwingine aje akufulie, aje akupikie, aje akufanyie. Na mimi natamani nikae niagize, niite vitu viletwe. Kwa hiyo ndicho kinachompelekea kijana kwenda kuoa au kuolewa. Na anapokosa kile basi ufika mapema na kuona kwamba labda mke wake ni kiburi, hataki kuwajibika au kumtumikia. Kwa hiyo hayo yapo katika nyakati zetu. Mahali fulani nakumbuka mama anasema huyu mume wangu tumekaa miaka 50, lakini hata mara moja hapa nyumbani hafanyi chochote. Hafanyi chochote. Sasa ameshakuwa mzee kiasi kwamba sasa hata yale mambo ambayo angejifunza yeye mwenyewe kuyafanya hayafanyi tena.
Hawezi tena kwa sababu alizoea kufanya. Kwa hiyo mke akiugua basi mambo hayaendi. Mambo hayaendi hapo nyumbani. Kwa hiyo roho ya utumishi, kutumikia. Hata wakati mwingine ni kweli tunapaswa watoto wetu tusaidie shughuli, lakini hata wengine kufanya kwa ajili yao, kuona kwamba kumbe baba anaweza kujishusha. Maana Yesu amesema hapa, aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Atakuwa mtumishi wenu. Mimi kama kuhani niwe mtumishi wenu. Niseme nipo hapa kwa ajili yenu. Nipo hapa kwa ajili yenu, watumikie. Awe msamehevu. Kuwa na moyo wa kusamehe. Na baba awe tayari kusema samahani. Neno ambalo ni gumu kweli. Neno ambalo ni gumu kwa baba kulitamka, kusema nimekosa, samahani. Neno ambalo kwetu wanaume ni ngumu. Na tunadanganyana wakati mwingine, tunasema bwana mwanaume aombi msamaha. Msamaha si unyonge. Anayeomba msamaha si mnyonge. Kwanza nasema only strong people forgive. Watu wanyonge hawawezi kusamehe wala hawawezi kuomba msamaha. Ukiona mtu anaweza kuomba msamaha, huyo mtu ni very strong. Very strong. Wanyonge tu ndio huogopa kusamehe. Kwa hiyo niwe mwepesi ili nisadifu hilo jina baba, niwe mwepesi wa kuomba msamaha na kusema samahani. Samahani hata kwa wale watoto. Kwa wale watoto. Kuna wakati inabidi kutafuta nafasi kukaa na watoto wetu, kuongea nao na kuambia, huenda katika malezi yangu kuna mahali nilikosea. Kuna mahali nilikosea. Nisamehe. Utaona jinsi gani mwanao anavyofunguka, na hata wakati mwingine kukueleza hata usiyoyajua pindi unapojishusha. Pindi unapojishusha. Kwa hiyo awe tayari kusamehe. Awe tayari kusikiliza. Kusikiliza. Hichi ni kipaji. Kusikiliza, kuchukua muda wa kuwasikiliza watoto. Kusikiliza. Nawaambia hivyo kwa sababu najiweka nami katika nafasi ya baba. Sijui kama nastahili kuwa baba kwenu kama nimebeba hiyo title, lakini baba lazima awe msikivu. Msikivu. Kazi yangu kubwa kama padri, kama baba, kusikiliza watu. Kusikiliza watu. Na si rahisi kusikiliza. Nasema ni tunapaswa kuomba hiyo neema ya kusikiliza na hata kujifunza kusikiliza. Asilimia kubwa ya matatizo ya watu huisha pindi wanapopata sikio la kusikiliza. Na mara nyingi watu wengi wanaishi na maumivu muda mrefu pale ambapo wanaona hakuna mtu anayewasikiliza. Japo kuwa akili yangu, mambo yetu sisi kama baba au kama wanaume yako logical, yani ya kutaka tu kutoa suluhisho. Mahali fulani mtu anakueleza shida, tayari umemwambia okay, shida ni hii na hii. Sasa mgonjwa amefika, kabla hujamueleza daktari unalopitia, anakuambia bwana wewe nimekuangalia hivi, wewe kameze paracetamol na nini, hayo itakuwa ni unaumwa tu kichwa. Ile dawa unaweza kwenda kuitumia isikusaidie. Si kwa sababu labda alikosea kukutazama, lakini unasema hakunisikiliza. Kwa hiyo huenda amefanya misdiagnosis. Kwa hiyo sikio la kusikiliza. Na kusikiliza si tu kwa paka azungumze. Kuna wakati tu kwa kumtazama, kwa kuendelea kuishi naye, unaweza kusikia hata vile visivyozungumzwa. Kutambua hapa mtoto wangu yuko katika hali hii, hapa mke wangu yuko katika hali hii, hapa kweli nimekosea, hapa napaswa kuomba msamaha, hapa si wakati sahihi wa kumsemesha. Kwa hiyo ni kama nasikiliza hii, basi inajenga sana sana maisha ya kifamilia. Msikilizaji, baba awe mtu mwenye neno la kuaminika, la kuaminika. Akisema ndio, basi iwe ndio. Akisema mtoto wangu nitakupatia kitu fulani, nitimize, kwa sababu umemwambia labda ukifanya vizuri basi nitakupa zawadi. Basi atambue kwamba okay, baba alisema kitu fulani na kweli amekifanya hicho kitu. Kwa hiyo awe kielelezo cha maisha yenye tabia njema na maadili ya Kikristo.
Hiyo ni nafasi ya baba. Nawaambia sio kwa sababu na wasema wa baba, lakini nimesema daima na tafakari ndani mwangu kusema kweli Mungu anipe ubaba. Na ndio maana kielelezo chetu sisi kama wababa tunamtazama Yosefu. Hizi sifa zote tunaziona kwa Mtakatifu Yosefu. Kwa baba mnaosikiliza mahali hapa siku ya leo, basi nawaomba mumtazame Yosefu kama kielelezo. Tumtazame sote Yosefu, na kila wakati tumuombe Mtakatifu Yosefu atusaidie ili ndani mwetu ukae ubaba uliokaa. Anaitwa Baba Mlisho Mwokozi. Alistahili kweli kumlea Mwokozi kwa sababu ndani mwake Mungu aliona ubaba ndani mwake. Kwa hiyo hayo ndiyo kwa ufupi maelezo yanayotueleza sifa za baba, sifa za ile jina ambalo Yesu anasema usiitwe baba kama ili hizi sifa sina. Mama anasema mama, sifa ya kwanza ya mama, anasema mama anapaswa kuwa mwenye huruma, mwenye huruma, kuonyesha wema na upole kwa watoto wake. Mwenye huruma. Mara nyingi wa mama kwa sababu ya nature yenu ya kulea, nasema daima wamama wengi ni disciplinarian, wanapenda kuwa discipline watoto na kuwaelekeza. Lakini hapo hapo mama anapokuelekeza anabeba sifa hiyo nyingine ya kwamba ni mwenye huruma. Mama si katili. Ndio maana Mungu amewapa hiyo nafasi ya kusema kwamba mna uwezo kulea kiumbe tangu tumboni kikiwa kidogo kabisa kiwezi chochote, kwa sababu ya huruma ambayo Mungu ameweka ndani mwenu. Sifa hiyo ya huruma. Sema mama anaweza kukutandika na baadaye akaja akalia yeye mwenyewe aliyekuchapa. Anakuonea huruma yeye aliyekuadhibu, anakuonea huruma. Kwa sababu huruma hii inawavuta watoto zaidi. Na mtoto unaweza kumchapa afu baadaye akakwambia mama naomba chakula, akatamani wewe umhudumie uliyemwadhibu. Kwa hiyo mama asibebe roho ya ukatili kiasi kwamba hata mtoto yule yule mzaa akaona kweli mama yangu amekuwa katili. Basi hapo umepoteza sifa ya kuwa mama. Sifa ya kuwa mama ambayo huruma ni sifa kubwa. Huruma ni sifa kubwa sana. Kwa hiyo nisipoteze. Lakini vile vile tutambue kwamba mama ni mwalimu kama alivyo baba. Ni mwalimu wa kupandikiza misingi ya maadili ya kimungu kwa mifano yake. Wengi wetu tunaweza kusema tumejifunza mengi sana kwa mama zetu vile vile. Kwa sababu mama anafundisha zaidi, kwa sababu anapata muda mrefu tangu mwanzo, anajua na anajua namna ya kumfundisha mtoto aweze kujisaidia, aweze kusimama peke yake. Na hiyo ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani kwa mama. Ukiwa mama tayari ni mwalimu. Kwa hiyo usipoteze kipaji chako cha huu kualimu, kutambua kwamba mimi ni mwalimu hapa nyumbani. Story inasimuliwa, mtoto mmoja primary kabisa alikuwa anakuja na vinguo vidogo kabisa, alikuwa darasa la 6 au la 7 hivi. Basi wakamwambia muite mzazi wako, mama yako. Mama alipokuja alikuwa na sketi fupi kuliko ya mtoto wake. Basi wakamwambia tu wale walezi, mama naomba umchukue mtoto wako, kwa sababu kama mama ndio uko hivi basi na mtoto yuko hivi, hatuwezi kushauri chochote. Kwa hiyo hiyo nafasi hiyo ya mwalimu. Leo nilipata nafasi kidogo ya kufanya adhimisho la misa katika shule mojawapo ilikuwa nafanya graduation. Nikawaambia kwamba mara nyingi wazazi tunafikiri kwamba kwa sababu sisi tulipita maisha magumu, hivyo basi watoto wetu wasiteseke. Na neno hili ni zuri tunapolisema kwamba mimi niliteseka basi sitaki wanangu wateseke. Lakini unapoangalia anachosema ni kwamba mwanangu ataponda raha.
Yaani sitaki kabisa apate shida, kiasi kwamba unaondoa ule ualimu wako ndani mwa yule mtoto, kwamba ningepaswa kumfundisha kwamba maisha yanapatikana kwa tabu. Mimi nimekuwa hivi nilivyo kwa sababu nilipita katika taabu, na hizi taabu hizi nilizopita ndizo zimenifanya nikawa mtu bora. Lakini nikimrahisishia maisha na kuona kwamba mambo yote ni sawa tu, basi nijue kabisa pindi Mungu anaponichukua, hau huyu mtoto tayari nimeshapoteza, ataenda kuteseka katika ulimwengu huu sana. Kwa hiyo hata kama Mungu amenijalia kila kitu, basi kuna siku nimwambie kwamba hatuna au sina. Kuna kukosa, kuna kupata, kuna kuanguka, kuna kusimama. Si kila anachokiomba apate. Wazazi wengine anasema kuna wakati mwingine unaweza kumpitisha mahali anapenda vitu kabisa, ukampitisha kabisa, labda ni supermarket au wapi, akaviona, halafu mkaondoka hujanunua chochote. Utambua kweli japokuwa unatamani kile, sina uwezo kwa sasa, au kuna wakati utaona utatamani lakini hautakipata. Huu ni mama ni mvumilivu, anapaswa kuwa mvumilivu, kuonesha subira, na hasa uvumilivu katika kulea watoto. Na hiyo mama, niseme vizuri hapa kwamba sifa hii tunaipoteza. Mama naipoteza kwa sababu kuwa mvumilivu, kusubiri. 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 Na uvumilivu huu ukufundishe kwamba kama ambavyo ulikuwa mvumilivu kumsubiri mtoto kwenye tumbo miezi 9 akazaliwa, vile vile kuna mambo ambayo unayatamani kuyaona katika mtoto wako yatatokea kwa wakati. Mara nyingi nasema mama anataka kitu leo na kitokee leo. Na hapa wamama tunamtazama Maria, mvumilivu sana. Ndio maana ni mfano. Na kama tunaona labda Maria kwa sababu ya neema alizojaliwa, basi tuwatazame watakatifu wengine wavumilivu, wakina Monica, kina Ana, kina Rita, watakatifu wengi ambao naweza kujifunza kutoka kwao uvumilivu. Unyenyekevu, uaminifu, uaminifu. Kuwa mwanamke wa imani thabiti akionyesha kujitoa kwake kwa Mungu. Mama, sifa hii anaibeba, sifa ya uaminifu. Na uaminifu maana yake hapa vile vile tunaongelea vile vile anakuwa mwadilifu. Mama ni mwadilifu, mwenye tabia njema na maadili. Mama vile vile sifa nyingine kwenye kutia moyo, kutia moyo, kutia moyo, kuwatia moyo watoto, wainue na kuwahimiza, kuambia kwamba jambo fulani linawezekana. Ni mama ambaye anaweza kuamsha ndani ya mwanaye yale yaliyofichika. Anaweza kumpa nguvu na motisha. Baba anaweza kumfanya mtoto asiwe na hofu, lakini anayeibua ndani mwake vile vilivyofichika, vipaji na nini, ni mama. Kwa hiyo mama ukiwa sio mtu wa kutia moyo na kuvunja moyo, unaona mtoto anataka kuanzisha kitu fulani, unamwambia anapoteza muda au hicho hakifai, unamvunja moyo. Unamvunja moyo. Na kama unamvunja moyo, tambua kabisa kwamba unaua yale Mungu aliyoweka ndani mwake. Nasema ni kama unapaswa kumwacha, nasema mwache afanye, hata wakati mwingine akosee. Akosee. Sasa wakati mwingine wamama they are too protective na watoto wao. Sasa ile kuwalinda zaidi. Sijui kama mama hapa nasema mambo ya kweli, mseme hapo kama ni si ya kweli, basi seme padri hiyo sio ya kweli. Lakini wakati mwingine mama unakuwa too protective na mtoto. Na mtoto. Kwa hiyo kiasi kwamba mtoto anashindwa Kutoa zile talanta zake alizojaliwa akiogopa, kwa sababu mama atamdiscipline akiogopa. Kwa ile kuwa protective zaidi, ikizidi zaidi inafisha. Kwa inabidi tuwatie moyo. Ameanzisha kitu au unaona kabisa ana talanta fulani, ukikataa basi utambua kabisa kwamba utampoteza. Utampoteza. Na mifano mingi kabisa ya wazazi ambao wamekuja kulalamika, ambao baada ya kuambia kwamba hichi mwanao alichokuambia, hemu mpe tu. Kinaweza kuonekana sasa hivi ni cha kijinga. Unaweza kusema hichi hakitamsaidia chochote. Lakini kama unaona ni hobi yake, ni kitu anakipenda, hatendi dhambi na nini, hebu mwache afanye. Mwache afanye. Mwache afanye. Hata kama amekwambia mama, ninasikia mahali fulani wenzangu na nini, mtengenezee mazingira ambayo hatadhurika na nini, lakini mpe ruhusa. Mpe ruhusa. Mara nyingi urudi aseme mama, umeniruhusu lakini nilikuwa natamani, lakini pale kweli ulikuwa sahihi, pale mali si sahihi. Kwa hiyo anarudi. Mara nyingi baba huwatoa watoto katika hofu. Ndio maana unaweza kukuta baba ajali, si kwamba ajali, lakini anataka mtoto afanye peke yake. Mara nyingi nilikuwa nikifanya kitu nyumbani, labda vitu hasa hizi, labda unashika nyundo au unafanya nini. Sasa wakati mwingine kinanishinda, labda mama ataniambia achana nacho, kiache tu, kwa nini uhangaike? Lakini baba ataniambia wewe na hicho kitu nani mwenye akili? Sasa kama wewe ndo una akili, tumia akili yako mpaka hicho kitu kifanikiwe na sio uache. Kwa hilo lilinifundisha sana. Kila mara nikikutana na jambo gumu, najaribu kuhakikisha kwamba hili jambo mpaka lifanikiwe. Siachi kwa wepesi, sababu naisikia ile sauti ya mzee ikiniambia kwamba hemu pambana, pambana, pambana. Kwa hiyo mama, tuwatie moyo. Tambua kabisa mama ni kiongozi wa kiroho. Mama ni kiongozi wa kiroho. Na ni ngumu sana. Nasema si kwamba haiwezekani, ni ngumu sana kama mama husali, familia yako itakuwa ni familia ya sala. Ni ngumu sana kama mama husali. Nasema hiyo inahitaji neema ya pekee. Kama mama ushakuwa, na hapa wale ambao vijana mnajua kwenye hichi kipindi mpo vijana. Ninakuomba sana. Nakuomba sana. Unapotafuta mke wa kuoa, hata asipokuwa na sifa zingine, lakini kama hapendi sala, hata mbona unatengeneza familia ya ajabu sana. Familia ya ajabu sana. Kuna shida. Kwa sababu jitihada sana watoto hujifunza sala miguuni pa mama yao, pa mama yao, pa mama yao. Mimi tunasali hapa si kwa sababu nilisoma, si kwa sababu napenda hapa, lakini kwa sababu natambua kabisa mama alinifundisha kusali. Hizo hizo alizokuwa najua, lakini niliona kwake akisali. Kwa hiyo wapendwa, nilisema leo nitaongea machache, lakini naona nimeongea mengi kuliko hata niliyopaswa kuyasema siku ya leo. Labda tutaendelea tena kuzimalizia hizi sifa za wazazi na walezi siku nyingine. Itoshe kusema hapo kwamba hayo ya leo yanatutosha kuhusu haya Yesu ambayo ameyazungumzia, na tuelewe kabisa kwamba somo hili alikuwa anazungumzia kwamba daima haya majina tunayoyapata basi tuyasadifu kile ambacho tunapaswa kuwa nacho. Basi tupitie nia mlizonazo siku ya leo. Dominika kuombeza mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo, anaomba neema ya kuwa na moyo wa unyenyekevu. Mary akiwaombea anasali kwa mama yetu Bikira Maria akimwomba tuombee sisi watoto wake na dunia nzima.
Winifrida kwa maombezi ya Mama yetu Bikira Maria anaomba afungulie mafundo yote. Kwa maombezi ya Mama yetu Bikira Maria anaomba afya kwake na kwa familia yake. Flora kwa maombezi ya Mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo anaomba afungulie mafundo ya maradhi, Mungu akuponye. Nora akiendelea kuziombea kesi zoko mahakamani. Akimwomba Mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo amponyeshe mwanaye Salome magonjwa. Kwa maombezi ya Mama yetu Bikira Maria, Sofia anaomba afungulie vifungo na Mungu amjalie kibali. Maya kwa maombezi ya Mama yetu Bikira Maria anaomba fungua maisha katika biashara zake. Magdalena anamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Beatrice akijikabidhi kwa Mama yetu Bikira Maria. Grace akiombea, akiendelea kuliombea taifa haki na amani. Mungu asimame na atudumishie amani tulionayo. Gelizilida kwa maombezi ya Mama yetu Bikira Maria anamwombea mume wake Moses katika kazi zake, Mungu awe kimbilio lake. Grace kwa maombezi ya Mama yetu Bikira Maria anamshukuru Mungu kwa kumwezesha kuendelea kusali novena, akiomba neema ya kuendelea kuisali kwa siku zote. Emmanuel kwa maombezi ya Mama yetu Bikira Maria anamwomba Mungu awakutanishe watoto wake na watu sahihi katika maisha yao. Janet kwa maombezi ya Mama yetu Bikira Maria fungua mafundo, anawalinde watoto wake na kuwafundisha katika mitihani yao pia waweze kufanya vizuri. Kwa maombezi ya Mama yetu Bikira Maria, Rose anamwomba Mama yetu Bikira Maria amani kwenye familia pamoja na wanawe. Nawashukuru wale wote ambao tumeunganika pamoja katika novena hii siku hii ya 18 tunamaliza wiki hii ya pili. Basi tukabidhi rozari hii, na hasa siku ya leo tunapoombea taifa letu, tulisali hilo jana, lakini leo sisi tukiomba vile vile kwa ajili ya wazazi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanao pekee Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kazaliwa na Bikira Maria, kateswa kwa mamlaka ya Ponso Pilato, kasulubiwa, akafa, kazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, kapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi, toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, shirika watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele ijayo. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Tunakuomba Mama yetu Bikira Maria, mfungua mafundo, ufungue mafundo yote ambayo yanatusababisha na kutufanya tusibebe dhamana ya yale majina ambayo Mungu tumeyapata hapa ulimwenguni kutoka kwako. Tujalie tusadifu majina hayo ambayo twaitwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Nawe Mikaeli malaika mkuu, utulinde. Tendo la kwanza, matendo ya furaha. Maria, unapashwa habari kuwa utakuwa mama wa Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyoyasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie, nawe Mikaeli malaika mkuu utulinde. Katika tendo hili la pili tuungane na wenye nia zifuatazo. Beatrice anasali kwa ajili ya kumwomba mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo, akiomba afunguliwe vifungo katika maisha yake na hasa mioyo ya watoto wake. Rosemary anaomba Mungu afungulie vifungo vya roho na mwili na anamwombea mtoto ukuaji mzuri. Dominika nashukuru. Joy Kilasara anasema kwamba tupo pamoja Baba kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria. Leo Mwenyezi Mungu atufungue baba katika vifungo vya kukosa ubaba ndani yetu, tunaombea hilo. Rosie anasema anamshukuru Mungu, anasema ameishi na maumivu kwa miaka 30, anamshukuru Mungu amepata uponyaji Jumapili iliyopita. Namshukuru Mungu sana na mama yetu Bikira Maria fungua mafundo. Asante kwa ushuhuda huo. Agnes, nakushukuru kama nami nina kipaji hicho cha kusikiliza watu. Tendo la pili, Maria anakwenda kumtembelea Elizabeti. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, utuombee na utusaidie. Nawe Mikaeli malaika mkuu utulinde. Yesu anazaliwa Bethlehem. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie, nawe Mikaeli malaika mkuu utulinde. Na sasa nikualike tusali tafakari ya siku ya leo, siku ya 18. E Maria mtakatifu sana, mwombezi wetu, mfungua vifungo, ninakuja kwako leo nikikushukuru kwa kufungua kifungo hiki katika maisha yangu. Na leo utaje kile ambacho unaona tayari Mungu amekifungua katika maisha yako. Unajua vema maumivu ambayo kifungo hiki kimenisababishia. Asante mama kwa kuja kwa vidole vyako virefu vya huruma vinavyokausha machozi machoni mwangu. Umenipokea katika mikono yako na kufanya niweze kupokea kwa mara nyingine tena neema za kimungu. Maria mfungua vifungo, mama mpendwa, ninakushukuru kwa kufungua vifungo vilivyokuwemo katika maisha yangu. Univiringishe katika vazi lako la upendo, uniweke chini ya ulinzi wako na kuniangaza kwa amani yako. Amina. Maria mfungua vifungo, uniombee. Tendo la nne, Maria na Yosefu wanamtolea Yesu hekaluni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Moyo safi wa mama yetu Bikira Maria, mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Nawe Mikaeli malaika mkuu tulinde. Maria na Yosefu mnamkuta Yesu hekaluni. Kwa namna ya pekee siku ya leo nawaleta wazazi wote, baba, mama na makuhani. Tunakuomba Maria, ufungue vifungo vyote vinavyotuweka mbali na majina haya na nafasi hizi tulizopewa na Mungu hapo ulimwenguni. Tufanye kila wakati tutamani kusadifu majina na vyeo na heshima hizi tunazopewa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria, fungua mafundo, tuombee na utusaidie, nawe Mikaeli malaika mkuu utulinde. Na sasa tusali sala kwa mama yetu Maria mfungua mafundo. Bikira Maria, mama wa upendo wa kweli, mama ambaye hujawahi kukataa kamwe kumsaidia mtoto mwenye shida aliyekukimbilia, mama ambaye mikono yako daima haiachi kuwahudumia watoto wako wapendwa, kwa kuwa inasukumwa na upendo wako wa kimungu na huruma isiyo na mipaka iliyomo moyoni mwako. Naomba uniangalie kwa huruma na kuona mnyororo wa vifungo vilivyomo katika maisha yangu. Unajua vema jinsi nilivyokata tamaa, maumivu yangu na jinsi ambavyo nimefungwa na vifungo hivi.
Maria, mama ambaye Mungu amekuamini na akakupa uwezo wa kufungua vifungo katika maisha ya watoto wake, nauweka mikononi mwako utepe wa maisha yangu. Hakuna yeyote hata mwovu mwenyewe anayeweza kuchukua kutoka katika uangalizi wako wa thamani sana. Mikononi mwako hakuna kifungo ambacho hakiwezi kushindwa kufunguliwa. Mama mwenye huruma, mama mwenye nguvu, kwa neema zako na maombezi yako kwa mwanao na Mwokozi wangu Yesu, leo kichukue mikononi mwako kifungo hiki. Ninakuomba kwa utukufu wa Mungu, ukifungue kifungo hiki, wewe uliye tumaini langu, e mama yangu, wewe ni faraja pekee ambayo Mungu ananipatia. Wewe ni nguvu yangu katika udhaifu wangu na utajiri wa ufukara wangu. Pamoja na Kristo, wewe unaniweka huru kutoka katika minyororo iliyonifunga. Naomba usikilize ombi langu, unitunze, uniongoze na kunilinda. E kimbilio la usalama wangu, Maria mfungua vifungo, uniombee. Kabla ya sala kwa Mtakatifu Mikaeli, niwaalike tuungane na wale wote ambao wako makanisani kwetu muda na wakati kama huu, tukiombea taifa letu, na hapa nitasali sala maalum ya kuiombea Tanzania. E Mungu mwenyezi wa milele, Baba wa mataifa yote na wa watu wote, tuangalie kwa macho ya huruma sisi watu wako wa Tanzania, ambao nasi twahesabika kati ya mataifa ya dunia. Kwa baraka yako uhuru wetu usipokonywe na utuwezeshe kuishi maisha mema zaidi kadiri wastahilivyo wana wa Mungu. Tunakuomba nchi yetu iwe na amani, waliopotea wapatikane, waliotekwa wapate uhuru wao, walioumizwa wapone, na waliouawa wapate uzima wa milele, na uovu ukome katika nchi yetu. Tunakuomba ubadilishe nyoyo za watenda maovu na washirika wao katika uovu, ili zikuelekee wewe. Kwani sisi tulio wanyonge hatuna uwezo wa kuzibadili nyoyo ovu. Uendelee kututawala na kutuongoza daima. Nchi hii iongozwe na viongozi ambao ni chaguo lako. Waangazie watawala hao, sheria wanazotunga kwa kutufaidia kwa mambo mema ya hapa duniani zipatane na wewe uliyetuumba kwa ajili yako. Wajalie watu wetu wote paji la imani, tukiwa mahujaji wa matumaini, tuthibitishe tusishindwe kupambana na maovu yawezayo kutufikia kutoka nje au ndani. Tupe hekima ya kutafuta ukweli katika mambo yote na kuishi kwa uaminifu katika amri zako. E Mwenyezi Mungu, uongozi wa kweli unatoka kwako. Tunakuomba utujalie wale watakaosimamia na kuishi demokrasia ya kweli, haki na amani katika nchi yetu, ili haki tuletee amani ya kudumu. Washa nyoyo zetu na mapendo yako ya kimungu yatakayotuwezesha kushinda utengano, ushindani na chuki ya ukabila au taifa, na utuunganishe wote katika muungano wa kidugu utakaotuwezesha kwa msaada wa neema yako kutufanya tuwe umoja katika wewe Baba wa wote. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bikira Maria Mtakatifu, mkingiwa dhambi ya asili, utuombee. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Sala kwa Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu. Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu, tulinde katika vita, uwe kinga yetu katika maovu na maoteo ya Shetani. Mungu amtiishe, tukuomba sana, nawe mkuu wa majeshi ya mbinguni, kwa nguvu ya Mungu angushe motoni Shetani na pepo wabaya wengine wote wanaozunguka duniani kupoteza roho za watu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Nikushukuru wewe ambaye tumesali kwa pamoja katika siku hii ya 18. Nikupongeze wewe ambaye umekuwa mwaminifu katika wiki hizi mbili tukisali kwa pamoja, na wewe ambaye umejiunga katikati, tunakukaribisha. Anza hapo na tuendelee kwa pamoja. Tunaingia katika wiki nyingine ya novena yetu, wiki au juma hilo la tatu, na basi tutaambiana nini cha kufanya katika juma hilo. Ni imani yangu kwamba novena hii inaleta matunda katika maisha yetu, inaleta matunda katika maisha yetu. Basi nimetoroka tu hapo kidogo, ninarudi kuungana na wenzangu kwa ajili ya kuendelea kusali kidogo, kwa ajili ya kuendelea kuliombea taifa letu. Basi tuwatie moyo wengine ambao leo tumeunganika, tuko wachache, tuko 56. Kwa hiyo wengine basi tuwahamasishe hapo katika group, basi waweze kusikiliza novena hii ya siku hii ya 18. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki nyote, na Mungu akiendelea kutupa nafasi tena siku ya kesho, basi nitaendeleza Somo hilo tulilolianza leo. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mjaliwe usiku mwema.